قال رحمه الله تعالى: الحديث الرابع. عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق: إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة، ثم يكون علقة مثل ذلك، ثم يكون مضغة مثل ذلك، ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح، ويؤمر بأربع كلمات بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد. فوالله الذي لا إله غيره إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها. وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. رواه البخاري ومسلم.
نعم. الحديث الرابع هو حديث عظيم أيضا. يقول رحمه الله تعالى: وعن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال، imepokewa kutoka kwa Abu Abdurrahman Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu amesema, hadathana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ametuzungumza ametusimulia sisi mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, wa huwa as-sadiqul masduq, na hali ya kuwa yeye ni mkweli mwenye kusadikishwa au ni mkweli mwenye kusadikiwa. Wa huwa as-sadiqul masduq, na yeye ni mkweli na hali ya kuwa yeye ni mkweli mwenye kusadikiwa. Kwa maana sadiq fi qawlihi wal musaddaq bima fima jaa bihi min alwahyi, mkweli kwenye kauli yake na ni mwenye kusadikishwa katika kile alichokuja nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wahi. Almasduq alladhi saddaqahu Allah wa saddaqahu man sami'ahu min ahli aliman, mkweli ambaye amemsadikisha yeye Allah, Allah amemsadikisha mtume wake na wamemsadikisha yeye waliomsikia katika waumini. Kwa hiyo hapa alikuwa anataka kuitilia nguvu khabar, kwa sababu al-khabar, lianna al-khabara tadammana ma yakhfa ala al-bashar. Habari hii au hadithi hii imekusanya mambo ambayo yanajificha kwa watu, watu hawayajui. Fala yutalaqa mithlu hadha illa min alwahi, hayawezi kupokewa mambo kama haya ambayo yataelezwa kwenye hadithi hii isipokuwa kwa njia ya wahi. Kwa hiyo ni sadiki katika anayosema na ni mwenye kusadikishwa fima daraknahu wa fima lam nudrikuhu, kwa yale ambayo tumeyafahamu na yale ambayo sisi hatukuyafahamu. Sadiqun wa masduqun fi jamii ahwali, ni mkweli na ni mwenye kusadikishwa katika hali zake zote. Kisha akasema inna ahadakum, hakika mmoja wenu, yani kullu bani adam, wanadamu wote, sawa kana dhakaran au untha, ni mmoja, ni mwanamume huyo au ni mwanamke, musliman am kafira, muislamu au kafiri, lakini mmoja wenu mwanadamu. Inna ahadakum, hakika mmoja wenu, yujma'u khalquhu fi batni ummihi, hukusanywa kuumbwa kwake. Yujma'u khalquhu, hukusanywa kule kuumbwa kwake. Wakati wa kuumbwa mwanadamu, Allah subhanahu wa ta'ala hukusanya maumbile yake, fi batni ummihi, katika tumbo la mama yake, 40 yauman nutfatan, kwa siku 40 hali ya kuwa ni tone la manii. 40 yauman nutfatan, au inna ahadakum yujma'u khalquhu, hakika mmoja wenu, yani wanadamu, hukusanywa umbo lake. Yujma'u khalquhu, hukusanywa umbo lake, fi batni ummihi, katika tumbo la mama yake, 40 yauman, siku 40, nutfatan, hali ya kuwa ni tone la manii, qatratun min almanii. Sheikh bin Uthaymeen anasema qatratun min almanii, hali ya kuwa ni tone, qatratan min almanii, hali ya kuwa ni tone la manii.
Kwa hiyo tone la manii lile linakaa katika mfuko wa uzazi kwa muda wa siku 40. Wa hiya alma'u alqalil, maji machache kabisa yanakuwa. Thumma yakunu alaqatan mithla dhalika, kisha anakuwa huyo mwanadamu au hilo umbo linakuwa alaqatan mithla dhalika, kisha linakuwa ni pande la damu mfano wa siku hizo. Mithla dhalika, mfano wa siku hizo. Yani yantakil au yatakawanu shay'an fa shay'an fayahmaru, yanaumbika kidogo kidogo, kisha yanakuwa mekundu, hatta yasila ila alghaya fi alhumra fayakunu alaqatan, mpaka nafikia mwisho katika ule wekundu inakuwa ni kipande cha damu. Wal alaqa hiya qit'atu ad-dami al-ghalidh, na alaqa ni kipande kizito cha damu. Thumma yakunu mudghatan, kadhalika alaqa ni dudatun ma'rufatun tura fi al-miyah ar-rakida. Tunaona alaqa katika maana za neno alaqa ni kama mnyura yule. Kuna mdudu mrefu hivi anatembea kwenye maji ambayo yametuama, aitwa mnyura, alaqa. Kwa hiyo imeitwa kama alaqa, anakuwa kama vile alaqa, kama kijimnyura fulani hivi. Sawa, watu wanajua Kiswahili hicho cha mnyura, nyingine sio wanahitaji Chambo. Thumma yakunu mudghatan mithla dhalika. Umejuaje kama ni chambo? Pengine nazungumza kitu kingine, nazungumza kitu kingine. Thumma yakunu mudghatan mithla dhalika, kisha anakuwa ni kipande cha nyama mfano wa siku hizo. Kubadilika sasa, anatoka kutoka kwenye alaka, kipande cha damu, inakuwa ni mudgha, ni kipande cha nyama chenye kama kilichotafunwa hivyo. Hiya qit'atu lahmin biqadri ma yanbaghu al-insan, kama ni kipande cha nyama kwa kiasi ambacho anaweza kukitafuna mwanadamu. Kwa maana tatawara shay'an fa shay'a, amekuwa kimekuwa kile kipande cha damu kidogo kidogo mpaka kikawa kipande cha nyama. Thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa. Kwa hiyo anasema kisha kinakuwa ni kipande cha nyama mfano wa siku hizo 40 yauman, siku 40. Itakuwa siku ngapi hizo? Jamiu faljamiu yakunu kam 120 yauma, inakuwa kwa muda wa siku 120 ambayo inakuwa ni sawa sawa na 4 ashhur. Siku 120 ni sawa na miezi minne. Siku 40 kinakuwa ni nutfa, siku 40 nyingine kinabadilika kinakuwa alaqa, kipande cha damu, kisha siku 40 nyingine kinakuwa mudghatan, kipande cha nyama. Kinakuwa tu kidogo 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 kidogo. Siku ngapi zinakuwa hizo? 120, ambayo sawa sawa na miezi minne. Thumma yursalu ilayhi almalaku, kisha hupelekwa kwake malaika. Thumma yursalu ilayhi almalaku, kisha hupelekwa kwake malaika. Fayanfukhu fihi ruha, kisha akavivia ndani yake roho. Allah subhanahu wa ta'ala anamtuma malaika kumpeleka kwenye hiki kiumbe aljanin, mwana wa matumboni huyu. Atatuma malaika, malaika huyu anakwenda kupulizia roho, ndo kazi yake. Anakwenda pale anapuliza roho. Allah ndiye anayejua namna ya kupuliziwa hicho kiumbe. Anapulizia na kiumbe kile kinaingia roho. Allahu akbar. Kwa hiyo mwanadamu ametoka kwenye nutfa, ametoka kwenye ma'un mahin ambayo ni nutfa, maji yaliyodhalili. Alam nakhluqukum min ma'in mahin faj'alnahu fi qararin makin, hivi hatukuwaombeni kutokana na maji yaliyoduni yaliyodhalili, tukayaweka maji yale katika mahali penye kutulizana palipokuwa makini kabisa. Qararin makin, tumewaweka pale. Au khuliqa min ma'in dafiq, mwanadamu ameumbwa kutokana na maji yenye kuchupa kutoka kwa kuruka, yakaingia katika mfuko wa uzazi, yakakaa kwa muda wa siku hizo zilizokaa.
Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akayaumba maji haya kutokana na atwari hizo, kutoka hali moja kwenda hali nyingine, kisha anatuma malaika wa kupuliza roho, anapuliziwa roho. Hapa pana uhai wa aina mbili tayari, uhai wa kabla an-nafkhi na uhai mwingine wa baada an-nafkhi fi rahim. Uhai wa kabla ya kupuliziwa roho, yani kifo kilikuwa kabla ya kupuliziwa roho, alafu ukaja uhai baada ya kupuliziwa roho, alafu utakuja uhai baada ya kutoka duniani, alafu kitakuja kifo cha kuondoka duniani. Baadhi ya ahli ilmu wanasema katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, makufaru wanapokuwa wanasema rabbana amattana ithnatain, ewe Mola wetu umetuua sisi mara mbili, wa ahyaitana ithnatain, na umetuhuisha sisi mara mbili. Almautatu alula ma kana qabla an-nafkh, kifo cha kwanza ni kile cha kabla ya kuviviwa roho katika anapokuwa katika tumbo la mama yake. Walhayatu alula min nafkhi arruhi ila bulughi alajal, na maisha ya pili ni kutoka kuviviwa roho mpaka kufa, tangu kutiwa roho tumboni mpaka kufa. Alafu kifo cha pili min ba'di almauti ila alba'th, ni baada ya kufa mpaka kufufuliwa. Na uhai wa pili ni alhayatu athaniya, ambayo ni alhayatu ba'da alba'th, wa hiya hayatun daimatun wa mustamirratun ila ghairi nihaya, nao ni uhai wenye kudumu wenye kuendelea usiokuwa na ukomo. Unafahamu? Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata, ndio hiyo sasa. Vipi nyinyi mnamkufuru Allah na hali ya kuwa mlikuwa ni wafu? Thumma ahyakum, kisha afa ahyakum, akawahuisha. Thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Kwa hiyo kifo mara mbili na uhai mara mbili. Haya, anasema wayumaru bi arba'i kalimati, na malaika huyo ataamrishwa, wayumaru almalak bi arba'i kalimatin, kuandika maneno mambo manne. Bikatbi rizqihi, kuandika riziki yake, wa ajalihi, na muda wake wa kufa. Bikatbi rizqihi, kuandika riziki yake, chochote kinachomnufaisha mwanadamu, riziki katika kiwiliwili chake ambacho kinasimamia kiwiliwili, na riziki katika kinachosimamia dini yake. Riziki ambayo inasimamia kiwiliwili chake ni kula, kunywa, kuvaa, makazi, vipando na mfano wa hivyo. Na riziki ambayo itasimamisha dini yake ni alilmu na iman. Yote haya yanaingia katika maana ya hadithi hii. Narudia tena hapa, riziki, usije ukaona riziki ni kula tu na kunywa. Riziki ziko katika aina mbili. Riziki inaweza ikawa ni ile kitu ambacho kitaitia nguvu kiwiliwili chako na kukihifadhi kiwiliwili chako, kama vile kula, kunywa, kuvaa, makazi, vipando na mfano wa hivyo, utaandikiwa ile, hiyo ni riziki. Lakini aina ya pili ya riziki ni kile ambacho kitasimamia dini yako, na ni masala ya ilmu na imani. Ilmu ni riziki, Allah subhanahu wa ta'ala huwagaia waja wake, hivyo hivyo imani. Na yote haya ndio yanakusudiwa katika hadithi. Kwa hiyo mtu ataandikiwa riziki yake, wa ajalihi, na muda wake wa kufa, yani muda wake wa kubakia hapa duniani. Na watu wanakhtalifiana katika hilo, tofauti kubwa kabisa. Kuna watu ambao anakufa wakati wa kuzaliwa, na mwingine anaishi miaka 100, na mwingine katika watu waliotangulia huko nyuma walikuwa wakiishi zaidi ya hapo. Watu walikuwa wakiishi miaka 1000 na zaidi ya hapo au pungufu kidogo ya hapo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala pia huwaandikia waja wake muda wao, wala yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha, na Allah subhanahu wa ta'ala hataichelewesha nafsi yoyote utakapofika muda wake. Hakuna atakayekufa kabla muda hujafika, eh? Au innahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha, Mambo yalivyo, hakuna nafsi yoyote itakayokufa mpaka ikamilishe riziki yake. Jambo jingine, wa amalihi, atamwandikia amali yake, matendo yake. Huyu mja ataandikiwa matendo yake atakayoyatenda hapa duniani. Wa shaqiyun au sa'idun, na ataandikwa pale ni mwema au muovu. Huyu kiumbe atakuwa kiumbe mwema au kiumbe muovu. Kwa anajulikana haulai suada wa haulai ashqiya. Na Allah subhanahu wa ta'ala si dhalim kwa hilo, kwamba mbona kamwandikia fulani kwamba ni dhalim. La, li'annahu jalla wa ala ya'lamu ma hum amilun, kwa sababu Allah jalla wa ala anajua kwamba anayajua yale ambayo wao watayatenda. Huyu namuumba huyu, lakini atakuwa mkorofi huyu, ni mkaidi huyu, haya yote nitakayokuwa nimemwekea yeye hatafuata hata moja. Kwa hiyo huyu atakuwa kafiri huyu. Kwa hiyo aandikwa huyu mkafiri. Alijua Allah subhanahu wa ta'ala kwamba huyu atafuata maamrisho, atakwenda katika mstari wa sawasawa, huyu ajua. Kwa hiyo huyu mwandike, huyu ni muumini, huyu ni katika watu wa peponi, huyu ajua Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa kuwa anatujua hilo likaandikwa hilo. Kwa hiyo an-natija ma'rufatun salafa, matokeo yashajulikana tangu huko mwanzo. Fahadha shaqiyun au sa'idun natijata al-amal alladhi ya'malu, au natijatu al-amal alladhi ya'malu. Huyu atakuwa ni muovu au mwema, kwa kuwa ndio natija ya amali ambayo ataitenda, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ya'lamu ma kan wa ma yakun, anayajua yalikuwa na yatakayokuwa na yanayokuwa sasa. Fa innahu ya'lam man sayakunu shaqiyan wa man sayakunu sa'idan. Kisha anaendelea sema, fa wallahi alladhi la ilaha ghairu, na apa kwa Allah ambaye la ilaha ghairu, hapana mwenye kuabudiwa kwa haki asiyekuwa yeye. Inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljanna, hakika mmoja wenu atatenda matendo ya watu wa peponi. An yaishu tula umrihi wa huwa sawwamun qawwamun mutasaddiqun muhsinun yakufu sharrahu 'anil nas wa yusdi khayrahu ilayhim muaddi lil fara'id mujtanibun lil manhiyat. Mtu ataishi umri wake wote mwenye kufunga sana, mwenye kusimama sana kuswali, mwenye kutoa sadaka, mwenye kutenda wema, anaizuia shari yake na watu, hamuudhi mtu, anatoa kheri kuwapa watu, anatekeleza faraidh, anajiepusha na mambo machafu. Hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un, mpaka hapata kuwa baina yake yeye, mpaka pasiwe baina yake yeye na baina yake hiyo dhamiri ya bainaha wa bainahu wa bainaha, ha yarudi kwenye nini? Janna. Hakuna baina yake yeye huyo mtu mpaka pasiwe baina yake yeye na baina hiyo pepo isipokuwa dhiraa moja tu, kwa maana afe tuende peponi. Fayasbiqu alayhi alkitab, kisha yamtangulia yeye maandishi ya azali. Fayasbiqu alayhi alkitab, kisha yamtangulie yeye maandishi ya azali. Fayamalu bi'amali ahli an-nar, kisha yatende matendo ya watu wa motoni. Fayadkhuluha, kisha uingie huo moto. Kwa maana kwamba atafanya amali maisha yake yote, mwisho anakufuru, kwa sababu kitabu yale maandishi yalishamtangulia kule. Allah alishajua kwamba huyu atakuwa muovu dakika ya mwisho, akaandikwa hivyo, kwa atarudi kule kule kwenye asili. Naudhu billahi min dhalik, li'annahu kutiba alayhi annahu shaqiyyun. Kwa atafanya matendo watu motoni, ataenda kuingia katika moto. Imma bil mukhalafati al-kubra birriddati wash-shirk, imma kwa mukhalafa mkubwa ambao ni kwa kuritadi wal iyadh billah, au kwa shirk wal iyadh billah, wal muaqqat, au ikawa kwa muaqqat bil maasi wal bid'i, kwa maasi na bid'a, wa na'udhu billahi min dhalik. Wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli an-nar, na hakika mmoja wenu atayatenda matendo ya watu wa motoni. Hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un, mpaka pasiwe kati yake yeye na baina ya huo moto isipokuwa dhiraa moja tu. Fayamalu bi'amali fayasbiqu alayhi alkitab, kisha kimtangulia yeye maandishi ya azal. Fayamalu bi'amali ahli aljanna, Kisha atende matendo ya watu wa peponi, fayadkhuluha, kisha aingie hiyo pepo. Dakika ya mwisho kabisa mtu anatengeneza amali zake, anarudi kwenye Uislamu, anaacha shirki au anaacha bid'a, anaacha maasi, anatubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mara huyo anakufa katika hali hiyo. Kwa hiyo masala ya hatima ya mtu iko katika siri ya Allah subhanahu wa ta'ala, iko katika siri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na si jambo dogo, ni jambo kubwa hili. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii ameipokea al-Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim katika sahihi zao. Al-Adhan. Naam. Kwa hiyo hii ni takdiri ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake, ambayo inaitwa at-taqdiru al-umri, sababu taqdirat kuna al-qadaru al-yawmi wal-qadaru as-sanawi, alafu kuna at-taqdiru al-umri na at-taqdiru السابق أو القدر السابق الذي هو في اللوح المحفوظ. Hii ni takdiri ya umri, na takdirati hizi ziko katika mikono ya malaika, na takdirati hizi ndizo ambazo zinakubali kubadilika. Yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbitu wa indahu ummul kitab. Allah subhanahu wa ta'ala huyafuta anayoyataka na anayathibitisha anayoyataka, na kwake yeye kuna ummul kitab, yani al-lawhul mahfuz. Na katika tafsiri ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma aliposema yamhu Allahu ma yasha wa yuthbit, qala yani fi ma fi suhfi almalaika, yale yaliyo katika mikono ya malaika, maandishi ya malaika, yale ndiyo ambayo Allah huyafuta na mengine akayathibitisha. Ama wa indahu ummul kitab, indahu al-lawhul mahfuz la yataghayyar wa la yatabaddal, kama ilivyokuja katika tafsiri ya Tabari na Ibn Kathir. Na ndio maana Umar radhiallahu ta'ala anhu wa ardahu ilikuwa mara nyingi akisema katika dua yake, Allahumma in kunta katabtani shaqiyan faktubni sa'idan, ewe Allah, ukiwa uliniandika mimi kuwa ni muovu, niandike kuwa mimi ni mwema. Allahumma in kunta katabtani shaqiyan faktubni sa'idan, ewe Allah, ukiwa uliniandika mimi ni muovu, basi niandike mimi kuwa ni mwema, kwa sababu haya ndio yale ambayo katika vitabu na maandishi ya malaika. Na hikma katika hili ni kwamba mtu anatakiwa afanye bidii ya kuitengeneza nafsi yake, na vile vile ajipendekeze sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukithirisha matumaini yake kwake na kukithirisha kumuomba yeye subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndio anayejua nini tumeandikiwa sisi na anajua hatima zetu. Wengi katika as-salaf, jamaa min as-salaf walikuwa wakisema al-khawatimu mirathu as-sawabiq, mwisho hatima siku zote ni mirathi ya mambo yaliyotangulia. Hatima za watu zinategemea mtu alitanguliza nini huko nyuma. Hili ni jambo lina nafasi pia, lakini pia wanawachuoni wengine katika baadhi salafi min al-aimma, wao walikuwa wakifikiria sana yale mtu aliyoandikiwa huko nyuma, na watu walikuwa wakilia sana, mpaka mmoja anafikia kusema ma abka al-uyuna ma abkaha alkitabu sabiq, hakuna kitu kilichoyaliza macho yakafanya macho yatiririke machozi kwa wingi kama yale yaliyo kama vile yanavyoliza maandishi yaliyotangulia. Mtu akifikiria, anapotaamal, anafikiria nimeandikwaje mimi, nimeandikwa shaqi au said? Kama ameandikwa kuwa ni said, alhamdulillah, nafsi yake itatulizana. Lakini kama kaandikwa shaqi, basi atakuwa katika hali mbaya, lakini hatujui. Kwa hiyo watu wanapofikiria mambo haya wanakuwa wanalia sana, kwa sababu si jambo dogo, ni jambo kubwa, liko baina aljanna wan-nar. Na ndio maana watu wema walikuwa wanafikiria mambo hayo sana. Mmoja katika wasemaji anasema qulubul abrar muallaqatun bil khawatim, nyoyo za watu wema siku zote zimetundikwa na hatima, kwenye hatima zao. Kwa mtu anafikiria nitakufa katika hali gani, nitakufa Muislamu mimi katika Hali yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala au la. Yaquluna bimadha yukhtamu lana, huwa wanasema tutahitimishwa vipi sisi. Wa qulubu as-sabiqina al-muqarrabin, na nyoyo za watu waliotangulia wenye kukurubishwa kwa Allah, muallaqatun bisawabiq, huwa zimetundikwa na mambo yaliyotangulia, kwa maandishi yaliyotangulia. Yaquluna madha sabaqa lana, kitu gani kimetangulia sisi, tumeandikiwa nini huko. Kwa hiyo inamrithisha mtu khaufun shadid min Allah azza wa jalla. Ama wasiojali almughaffalun, wao hawajui wala hawafikirii kwamba jana tumeandikiwa nini, tutahitimishwa vipi, ili mradi kwamba leo atakuwa amekula, kesho atakula nini, watoto wangu watakula nini. Yeye ndio stress zake ziko hapo, basi maisha kwamba itakuwaje sasa, mimi nitaishi vipi, watoto itakuwaje nini. Hawa ni almughaffalun, kwa sababu lile kubwa ambalo lilikuwa liwashughulishi wao haliwashughulishi. Mna wasiwasi gani bwana? Chakula niko nacho, nina hiki, nina kile, nina kile, alhamdulillah. Kwa sasa hivi sina wasiwasi kabisa. Una wasiwasi wakati hujui madha sabaqa lak, wakati hujui kaifa yukhtamu lak, kitu gani kimeandikwa huko nyuma, au wewe utahitimishwa vipi, au unajipa matumaini na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wewe utakuwa hivyo hivyo tu na utakufa Muislamu. Unajipa matumaini hayo? La, Muislamu wa kweli hajipi matumaini, ukithirisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala.